Na habari za asubuhi mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali za habari za michezo, burudani, siasa, lakini pia masuala ya kijamii ambayo yametokea hivi punde ama yale ambayo yanatarajiwa kutokea hivi punde na kwa uhakika kabisa. Na taarifa kubwa kabisa ambayo imeripotiwa usiku wa kuamkia leo ikiwa ni siku ya Jumatano ni mwendelezo wa dili ama taarifa kumhusu Clement Mzize kujiunga na kikosi cha Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco, ambapo matajiri hao wa Wydad Casablanca usiku wa kuamkia leo wametoa taarifa mpya kuhusiana na ofa ya kumtaka Clement Mzize. Na moja kwa moja ninakupeleka katika kile ambacho kimeripotiwa na mwandishi wa habari za michezo na hususan habari za usajili hapa Tanzania, Hans Rafael Mwombeki, ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameripoti taarifa ifuatayo. Nitakupitisha katika kile ambacho amekieleza Hans Rafael Mwombeki, lakini kukumbusha tu ya kwamba taarifa za Mzize kuhitajika ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca inayoongozwa na kocha South Africa, kwa maana ya kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns Bwana Rulani Mokwena, zilitolewa takriban wiki hivi iliyopita na mwandishi nguli kabisa wa habari za michezo barani Afrika kutokea kule nchini Ghana, nikiwa na maanisha Bwana Miki Junior, ambaye aliweka wazi kuhusiana na Wydad Casablanca ambao kwa mara ya kwanza waliwasilisha ofa ya takribani dola 100,000 mezani kwa Wydad, mezani kwa Young Africans kwa ajili ya kumhitaji striker huyo kinda wa kimataifa wa Tanzania Clement Mzize, mfungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho msimu uliopita, ambapo mara baada ya kuweka taarifa hiyo kumekuwa na taarifa nyingi kumhusu Clement Mzize, ikiwamo Young Africans wenyewe ambao kupitia kwa ofisa habari wa klabu hiyo Bwana Ali Shaaban Kamwe waliweka wazi kuhusiana na ukweli kwamba Clement Mzize ni miongoni mwa mastaa ambao wanawindwa vikali na baadhi ya timu kubwa Afrika kwa sasa, na akaweka wazi msimamo wa timu hiyo kwamba hawawezi wakamuuza chini ya kiwango kinachokadiriwa kuwa ni dola milioni 1, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 2 hivi za Kitanzania. Sasa taarifa ambayo pia imeripotiwa kuhusiana na dili hilo la Wydad Casablanca ni kwamba Wydad wakaongeza dau kuhusiana na Clement Mzize mpaka kufikia dola 200,000 sawa na zaidi ya milioni 500 hivi za Kitanzania kwa ajili ya kuhitaji huduma ya striker huyo wa kimataifa wa Tanzania, lakini ofa hiyo pia nayo ikapigwa chini, huku Ali Kamwe akieleza wazi ni kweli Clement Mzize anatarajiwa kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa msimu huu, lakini akaweka wazi kwamba uongozi wa timu hiyo unafanya kila jitihada kuhakikisha nyota huyo anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa wakati huu ni kupitisha katika kile ambacho kimeripotiwa na Bwana Hans Rafael Mombeki, ambapo kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao huo wa Instagram, akaunti ambayo pia imekuwa maarufu kutokana na taarifa mbalimbali za usajili ambazo ameziripoti katika siku za karibuni, ikiwamo taarifa kumhusu Clatous Chota Chama na nyinginezo. Ameweka taarifa ifuatayo, nitanukuu kile ambacho amekiandika. Anasema Mzize is not for sale, akiwa na maana kwamba Mzize hauzwi. Anaendelea kueleza, anasema Wydad Casablanca wametuma ofa ya tatu kwenda Young Africans yenye thamani ya dola za Marekani 300,000 sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 814.
Pia kuna ongezeko la dola za Kimarekani 50,000 kama Wydad Casablanca watatwaa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya kule nchini Morocco. Lakini pia kuna ongezeko la dola 50,000 endapo pia Wydad Casablanca watatwaa ubingwa wa Throne Cup huko Morocco. Lakini pia kuna ongezeko la dola 50,000 endapo Mzize atafunga goli 5. Na hiyo inaweka jumla ya kiasi cha ofa yao kuwa ni dola 450,000 ambayo ni almost 1.2 billion ama bilioni 1.2 za Kitanzania. Anasema kiukweli ama kusema ukweli, hiyo ofa ni kubwa, ila Yanga wameipiga chini. Sio tu kuipiga chini ama kupigwa chini, ila hata Wydad hawakujibiwa. Inasema taarifa yake inaendelea kusema msimamo wa Yanga ni mmoja, yaani Mzize hauzwi. Ndio msimamo wa Yanga, yaani Mzize is not for sale. Anasema kwanza niwapongeze Yanga kwa huu msimamo, maana siku za nyuma hiki kitu kilikuwa ni ndoto, wakubwa walizoea kuvidhoofisha vilabu vyetu. Mchezaji yoyote akionyesha ubora, mwisho wa msimu anabebwa na wakubwa. This time Yanga wamechoka kuwa wanyonge, ni wazi wanataka kushindania ubingwa wa Afrika. Anasema Aziz Ki amebakishwa kwa US dollar, kwa maana ya dola za Marekani 500,000, sawa na 1.3 billion ama bilioni 1.3, halafu bado anaonyesha kiburi cha kumbakisha Clement Mzize. Anasema guys, mpira wetu unakuwa kila mwaka, timu zetu zimeanza kuonyesha ukubwa, muda wa mateso umepitwa na wakati. Ndicho ambacho amekiripoti Bwana Hans Rafael Mombeki kupitia akaunti yake rasmi hiyo ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako kuhusiana na hili. Je, unadhani Young Africans wako sahihi kuweza kukataa ofa hiyo ya Wydad Casablanca, ofa ya jumla ya dola 450,000 kwa maana ya dola 300,000 za cash pay, lakini dola 150,000 ambazo zimegawanyika kwenye muktadha ama katika makundi matatu, kwa maana ya dola 50,000 ikiwa Mzize atafunga goli 5, dola 50,000 kama Wydad Casablanca wataibuka mabingwa wa Morocco, lakini pia dola 50,000 kama Wydad Casablanca watabeba ubingwa wa Throne Cup. Sasa kwa ujumla wake ni sawa sawa na dola 450,000, sawa na kiasi cha hela za Kitanzania kwa maana ya T shillings 1.2 billion ama bilioni 1.2. Unahisi ni sahihi kwa Dar es Salaam Young Africans? Lakini je, unahisi ni thamani halisi ya striker huyo wa Young Africans Clement Mzize ama Clementino akitambulika hivyo, ama Walid Mzize kwa maana ya majina yake ya Kiislamu? Je, ni sahihi? Na je, ni sahihi kwa vision ama kwa ndoto ya mchezaji husika, kwa maana ya maisha baadaye ya Clement Mzize? Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia comment hapo chini, nasi tutapata nafasi ya kuyapitia kuona kile ambacho Watanzania wanakifikiria kuhusiana na Clement Mzize, Clementino. Lakini pia si tu maoni yako, kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, basi ni wazi unapitwa na vingi, lakini hauna nafasi ya kuendelea kukosa vitu vingi. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Hii ni Spotika Online TV, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali za habari za michezo, burudani, siasa, lakini pia masuala ya kijamii. Mpaka.